Yeah, unajua kuna kitu ambacho kimekuja kuleta mwanga sana kwenye Bitcoin ni kwamba Bitcoin mwaka huu imeweza kusurpass gold, si ndivyo?
Yeah.
Yeah, imeweza kwenda kwa ukuaji wa fasta zaidi kwa sababu kama unakumbuka mwaka ulivyokuwa inaingia dola elfu ngapi? Inaingia dola elfu kumi na kitu.
10 na kitu. Yeah, 16 ilikuwa.
16, ikaja ikafika mpaka 42, 43, si ndio?
16 mia Yeah.
Kwa hiyo ina maana hiyo rise of value ni kwamba I remember before you was telling me na umeshafanya video kibao kuhusu Bitcoin kwamba hii ni internet gold.
Yeah.
Yeah, na tunajua watu wengi sana wanapenda sana kustore value kwenye au wealth yao kwenye gold, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana sasa kwa saizi makampuni mengi sana yanaweza kawa yananunua shares za Bitcoin kama ni sehemu ya kuwekeza wealth yao. Kwa hiyo ina maana sasa kunapokuwepo na Bitcoin ETF, ina maana makampuni mengi sana yanaweza kuja kuwekeza wealth yao au kiasi chao cha pesa kupita Bitcoin kwa sababu ni very simple. Sasa saizi kunakuwa kuna mfumo wa wewe kuredeem Bitcoin za kiasi chako cha Bitcoin cha shares ambazo unaweza kuja kwenda kwenye pesa au own Bitcoin simply without wewe kuwa na ile concern ya how to manage those bitcoins, unazistore sehemu gani, kwa sababu unapoongelea masuala ya Bitcoin kuistore iwe very safe is a challenging thing. Unajua mwenyewe jinsi Bitcoin ilivyokuwa, unaweza ukawa uko hack na vitu vingine. So ina maana sasa Bitcoin ETF ita introduce namna ambayo kutakuwa kuna department maalum kwa ajili ya kuhifadhi hizo Bitcoin na kutengeneza shares ambazo ziko pegged na Bitcoin. Kwa maana sasa mtu yote ule au kampuni yote kubwa yote ile inataka kununua Bitcoin inakuwa ni rahisi sana kwenda kuzi access Bitcoin moja kwa moja, tofauti na sasa ambavyo imekuwa ni vigumu.
Kwa hiyo ina maana kwa hapo, speaking of that pia nimekuquote kwenye maelezo yako.
Yeah.
Kama kutakuwa na urahisi in case United Security Exchange ya Marekani ikipitisha hili swala la ETF.
Exactly. Yeah.
Ina maana apart from simplifying the ownership of how people kwenda kuinvest kwenye Bitcoin hata kama hawana knowledge kiasi hicho, kwa sababu tayari wanaenda kupurchase shares as they used to purchase shares za makampuni mengine. Ina maana hata ile issue ya regulation sasa na compliance inakuwa rahisi kuinject na mfumo wa investment wa cryptocurrencies.
Yeah, exactly, kwa sababu kule tayari wanajua kuna parties ziko responsible na Bitcoin moja kwa moja. Kwa sababu sio lazima, kwa sababu kwa saizi hapa ukitaka kufanya regulation ya Bitcoin kwa investors they have to go through BlackRock kwenda kupitia nani na nani na nani. Yeah, kwa sababu wale ni individual parties. Lakini ikiwa tayari iko kwenye mfumo wa ETF, kwa sababu ina maana BlackRock akitaka ku own Bitcoin atakuwa azishiki yeye kama yeye. Anashika tu shares. Yeah, lakini lazima kwa sababu nilikuwa naangalia namna gani ETF itakuja kuwa function au itafanya fanyaje kazi. Na nikaja kuona kwamba ile system moja kwa moja itatengeneza mifumo mbalimbali ambayo itakuwa na parties ambazo zitakuwa zina maintain kila kitu kwa namna yake. Yeah. Kwa hiyo ina maana sasa kutoka kuna regulatory part, kutoka kuna part ambayo inahusika na kutengeneza shares na kuredeem, yani kwamba ukitaka kuuza Bitcoin zako unafanya fanyaje? Unauza shares zako ambazo moja kwa moja zina redeem Bitcoin zako ambazo ulizinunua.
Ulikuwa umezinunua.
Yeah. Au ukitaka kupeleka wewe kwenye pesa inakuwa ni very simple, lakini hilo part inakuwa ni tofauti na wewe ambao unamiliki hizo Bitcoin kwa muda ule. Kwa hiyo ina rahisisha sana access ya Bitcoin kwa kila mtu anataka kununua, au makampuni makubwa ambayo wanataka kununua Bitcoin kwa wingi zaidi in terms of shares inakuwa ni rahisi sana kwao. Kwa sababu kwa sasa hizi tunajua watu wengi sana wanajua Bitcoin ikoje, lakini hawajaingia kule kwa sababu ya necessary risk ambazo wanazi escape wao. Kwa sababu tunajua wazi you can be hacked at any time. It can happen. Kwa ina maana sasa Unaweza ukashinda hata kuziredeem mara ya pili.
Unaweza ukasahau private keys. Yeah.
Yeah, yani it's the same as gold. Watu wengi sana kumiliki gold wanaweza kubi gold nyumbani, lakini kunapokuwa kuna parties ambazo zinakuwa zina hold gold kama benki kubwa ambazo zina store gold pale, watu wanakuwa wako radhi kuwekeza pesa zao pale kwa sababu wanajua kwamba tayari gold iko safe somewhere.
Pale. Security.
Yeah.
So for those people who love the idea of centralization, nadhani hii, yani tuseme centralization au to have a trusted party. Yani kwamba unajua kuna watu wengine duniani huwa wanaweza kutafuta tu pesa, lakini when it comes to investment they just need a certain place to trust ili waende wakaweke pesa zao pale. Kwa hiyo nadhani kwa hili itawarahisishia watu ambao wanapenda kuinvest kwenye masuala ya yani kwamba if watu walitaka ku seize moment kwenye Bitcoin, nadhani hii ni nafasi kwa watu ambao wanapenda kuinvest kwa kutumia trusted parties, wanaweza wakajoin huko na wakafanya vitu vingi, japokuwa kwa wale wengine ambao wanapenda kununua bado kama like kuna watu wengine wanamiliki gold kama gold sasa hizi wanakaa nazo nyumbani.
Yeah, exactly. Yani hapo ambacho kinakuja kuleta mwanga au ukubwa wa hii Bitcoin ETF trend kuja kuwa ni kubwa baadaye, ndio kama ulivyosema sasa hizi ni kwamba inatoa options na uhuru, lakini kikubwa ni kwamba hivi option were there before, lakini kwa saizi tunaongeza, yani kama itakuja kuelevate sana trust ya watu wengi kuja kutumia Bitcoin.
Lakini
Na tumaini na naamini pia hata nchi tofauti tofauti, mashirika mbalimbali ya kifedha au taasisi mbalimbali zinaweza zikawa zinamiliki Bitcoin kirahisi sana tofauti na zamani.
Bitcoin. So with that being said, unafikiri kuna effect, I mean, do you think hii idea ambayo Inkryptus walikuwa wamekuja nayo ya hybrid finance, do you think it's the one that's being applicable now, kwamba mfumo wa ETF ni centralized lakini they are dealing with a product ambayo ipo katika mfumo ambao ni decentralized?
Yani sijui imekuwa ni coincidence ya aina gani.
Is it
I remember ulikuwa unaongelea masuala ya hybrid finance like weeks ago, kitu ambacho hakikutokea bado, na kuja kuona sasa hizi kwamba tumekuwa kama I can say this myself kwamba tumekuwa kama ni light bringers kwenye hili swala kwa watu wengine, kwa sababu no one had this idea, lakini we believe BlackRock walikuwa na hii idea toka muda mrefu, lakini hawakuweza kusema kwa sababu wangefanya vile wange manipulate market.
hybrid finance? Yeah.
Unaona? Lakini sasa kuwa na Inkryptus wallet ambayo ime bring idea kama hii hapa na sasa hivi tayari sisi tayari iko functional, inafanya kazi vizuri.
Hybrid finance. Yeah.
Yani I am really looking forward kwa watu kuja kuelewa ni namna gani hybrid finance inakuwa ni nzuri sana, kwa sababu natumaini wazi kwamba kila mtu ambaye anapenda kumiliki cryptocurrencies mbalimbali akija kujua the challenges ambazo zipo kwenye kustore hizi digital assets wewe mwenyewe kama mwenyewe bila kuwa na centralized part ambayo itakuwa inakusaidia kumanage ule mfumo, it is very tough. Kwa mtu akijua hicho kitu na akijua kuna hybrid finance, hybrid system ambayo inasaidia wewe kumanage assets zako vizuri kabisa in a safest way possible, as long as unajua kwamba sisi tunatumia masuala ya smart contract ambayo inakuwa inatoa human interventions kwenye biashara zako, inakuwa ni something which comes very, yani kwenye to clutch very much. Itasaidia sana watu wengi waweze kutumia huu mfumo kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo natumaini hata watu ambao wako na Bitcoin bwana inaweza kapotea au unaweza kapoteza password na nini.
Now they must be having a different
Yeah, I believe even this big artists, watu wenye pesa zao Tanzania ambao wanaweka hela benki kila siku, tunajua kwamba wanaamini benki kwa sababu ni sehemu ambayo unajua pesa pale ipo muda wote ule. So unavyoenda ku own kitu kama, yeah, unavyoenda ku own kitu kama Bitcoin na kuweka hela benki, they are two different things.
With the ETF, yeah,
So I believe duniani saa hizi watu wengi ambao wana pesa nyingi sana wanaenda kununua shares za Bitcoin.
wataenda kununua shares hizo. Yeah.
Lazima mtu ataenda ajua nikiweka milioni 500 leo hii, and this is for sure, kwa sababu tunajua ETF kuwa approved kwa mfano kwa ARK itaanza tarehe 10 ambayo ni kesho, lakini kwa makampuni mengine kama BlackRock na makampuni makubwa mengine ambayo wana pesa nyingi sana kwenye Bitcoin.
BlackRock, BlackRock nimeona pale wamesema wana issue 10 million US dollars kwa ajili ya seeding.
Sasa imagine kwamba hiyo ETF iwe approved mwezi wa tatu, alafu kuna halving mwezi wa nne. Ina maana ni kwamba hivi ETF ikiwa approved itafanya kwanza watu wengi wafanye nini? Waingie kwenye Bitcoin. Lazima watu wengi watanunua kwa sababu najua kwamba nikiwa na milioni 200 yangu saa hizi Bitcoin kwa mfano muda ule wa halving ikawa labda, yani muda wa approval ETF ikawa labda dola 49,000, 50,000. Watu waweza kununua Bitcoin nyingi wanao.
Yeah.
Wakinunua Bitcoin pale, then the next coming thing is halving ambayo itapunguza
Influx kutoka Bitcoin 6.25 mpaka 3.125.
influx ya Bitcoin mpaka kwenye tatu point ngapi? Yeah, inakuwa inaongeza scarcity ya Bitcoin, na wakati huo we know exactly many companies or many people in the world will be buying Bitcoin. Kwa kinachotokea ni kitu gani pale? Who will think to take his money apeleke benki kae vile vile kila siku, na nani atakayefikiria kwenda kununua asset ambayo imesurpass gold mwaka jana ambao ni mwaka 2023, asiweke pesa kule, asubirie hela ipande ikafika the highest value ambayo hujai imagine? Na watu wengi wanasema kwamba it can go to six figures, and I approve that myself. Naamini itafika kule.
So yeah. So another thing that I want to know, do you think baada ya Bitcoin kuanza kwenye mfumo wa ETF, do you think there is a chances for other following altcoins like Ethereum, BNB, etc.?
Altcoins.
Unadhani zinaweza zikaja I mean zika chip in kwenye mfumo huo?
Yeah, it's a little bit early for now, lakini as long as we see the trend, I believe cryptocurrencies nyingi, kwa sababu unajua watu hawapendi kuwa na mono choice, kwamba kuna choice moja tu mtu kufanya maamuzi.
Yeah.
As long as now we have altcoins ambazo zinafanya vizuri kama Ethereum na zimetokana na idea ya kuwepo kwa Bitcoin kufanikiwa, wakaona okay, there are other options and opportunities we can do, then tunaona sasa kuna Ethereum inafanya vizuri. So I believe hii hapa Bitcoin ikiwa approved, it's a matter of time, kwa sababu as you said before kwamba hivi la masuala ya cryptocurrencies au projects za blockchain kwamba ziko democratic, yani kwamba kila mtu anakuwa na anachokifeel kukifanya yeye.
Yeah.
People love projects, na mimi najua wazi project ya Ethereum is better than the project of Bitcoin.
Yeah.
So kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa developed kwenye blockchain za Ethereum kwa watu wengi ambao wanapenda Ethereum ifike mbali. So I believe one day ikija swala la ETF ya Ethereum, people will be invested.